Siku mbili ambazo zilipita, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans Hassan Bumbuli aliweza kuposti posti ambayo pengine iliweza kuzua taharuki miongoni mwa wengi, ama fumbo ambalo wengi sana hawakuweza kutambua ipo vipi, na aliweza kuandika Oktoba 8 tunapambana na adui ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu, ndugu yetu wa damu ambaye tuna mgogoro mkubwa wa kifamilia, mgogoro ambao kwa hakika hautuwezeshi kula na kufurahi pamoja kama ndugu, hata linapokuja swala la kifamilia. Ndugu yetu wa damu na adui yetu wanapika, wanapakua, wanakula na kunywa pamoja na adui yetu. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika, huku msemaji wa Simba Sports Club pia Ahmed Ally akiweza kucomment kwa chini akiweza kuandika tushamjua, lakini akaweza baadaye Hassan akaweza kujibu kwa vicheko akiweza kusema ndugu yetu wa damu ana hasira na sisi, maana tunamzabua makofi kila siku. Akaweza kuweka emoji za kucheka, na ni fumbo kubwa ambalo pengine sisi hatukuweza kulifahamu kwa haraka sana, na mchambuzi Oscar yeye ameweza kulijibu fumbo hili ambalo pengine tulikuwa tufahamu, ni kama ameweza kujibu kile ambacho aliweza kukiandika Hassan Bumbuli akiweza kuposti kwamba Agasti 8 mwaka 2011 Young Africans ilichapwa 3-1 na Al Hilal, na kukumbusha tu mwanadamu ameumbiwa kusahau. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo aliweza kuandika. Utafahamu kwamba Oktoba mwaka huu Young Africans watashuka dimbani. Hii itakuwa ni Oktoba 8 wakicheza dhidi ya kikosi cha Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Na hii ni Sudan ya Khartoum, na hivyo ndivyo ilivyo kwenye michuano ya CAF Champions League. Watashuka dimbani hawa kwenye michuano ya CAF Champions League. Ni kama amevumbua hivi fumbo ambalo aliweza liandika Hassan Bumbuli ambaye alikuwa ni msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans.